Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yanayojiri katika anga za kimataifa. Ikiwa vita kati ya Irani, Israel na Marekani vimekwisha anza, hatimaye sasa Irani imeanza kulipa kisasi baada ya kushambuliwa mapema asubuhi. Taarifa inaeleza kwamba Irani imeanza shambulio kubwa la kijeshi dhidi ya Israel na misingi ya Marekani Mashariki ya Kati ikitumia makombora na ndege zisizo na rubani, yaani drones. Shambulio hili ni jibu la kile Irani inachokitaja kama mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi yake. Taarifa kutoka Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu IRGC inasema, kwa majibu ya ugaidi na mashambulizi ya adui dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, wimbi la kwanza la mashambulizi ya misingi, makombora na drones kuelekea ardhi zinazoshikiliwa na Israel pamoja na Marekani limeanza. Mwisho wa taarifa hiyo. Mashambulizi nchini Israel yametokea katika maeneo kadhaa ikiwemo eneo la Holon na kusababisha uharibifu mkubwa kutokana na mizinga na makombora na drones, huku moshi ukionekana. Nchini Bahrain, milipuko mikubwa imeripotiwa katika maeneo mbalimbali ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Bahrain imetoa taarifa ya dharura ikiwataka wananchi kuhama mara moja hadi kwenye maeneo salama yaliyoko karibu. Zaidi ya hayo, makao makuu ya jeshi la majini la Marekani la tano yamekumbwa na shambulio la misingi ya makombora. Pia katika kambi ya Al Udeid nchini Qatar imepata shambulio, ikionyesha wazi kwamba Irani inalenga mali na shughuli za kijeshi za Marekani katika eneo la Ghuba ya Uajemi, japokuwa taarifa zimeeleza kwamba moja ya makombora ambayo yalirushwa na Iran kuelekea kambi ya Al Udeid nchini Qatar yalikuwa yakidunguliwa. Hali hii inaonyesha kwamba mvutano wa kijeshi unapanuka kati ya Iran, Israel na Marekani, huku mashambulizi yakisambaa katika eneo la Mashariki ya Kati, huku wataalamu wa usalama wakieleza kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi endapo mashambulizi yataendelea. Irani imeona kwamba isisubiri kwa muda mrefu kuweza kulipiza kisasi dhidi ya Marekani, bali iweze kuchukua hatua mapema kabisa kwa kuanza kufanya mashambulizi moja kwa moja kwenye maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati, lakini vile vile ikifanya mashambulizi moja kwa moja kuelekea nchini Israel katika maeneo yake ambayo ni muhimu na kitovu cha usalama katika taifa la Israel. Basi mtazamaji wetu, endelea kuwa nasi hapa, tutaweza kukujuza yote yanayojiri huko katika anga za kimataifa. Cha msingi tu usiache kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare. Taarifa ni nyingi sana, hivyo salia nasi wakati wote.